Tanzania imethibitisha kupokea shehena ya dawa ya mitishamba kutoka nchini Madagascar inayodaiwa kutibu COVID-19. Afisi ya msemaji wa serikali imethibitisha kupitia mtandao wake wa Twitter. Dawa hizo zimewasili nchini Tanzania wakati ambapo nchini Madagascar idadi ya wagonjwa wa corona inaripotiwa kuongezeka licha ya kuwa na dawa hiyo ya mitishamba. Madagascar ina jumla ya watu 195 walioambukizwa COVID-19 licha ya kutangaza kuwa na dawa ya mitishamba iliyo na uwezo wa kutibu ugonjwa huo. Mnamo Mei 3, Rais John Pombe Magufuli alisema kuwa atatuma ndege nchini Madagascar kwenda kutafuta dawa hiyo.
Ninawasiliana Madagascar na wameshaandika barua, wanasema kuna dawa zimepatikana kule. Tutatuma ndege kule na dawa zile zitaletwa pia ili Watanzania nao waweze kufaidika nayo. Kwa hiyo sisi serikali tuko tunafanya kazi usiku na mchana.
Shirika la Afya la Dunia limesema ni muhimu dawa zinazosemekana kuwa na uwezo wa kutibu ni lazima kufanyiwa majaribio kabla ya kutumika. Waziri wa Afya nchini Tanzania Ummy Mwalimu amewataka raia nchini kuondoa hofu baada ya serikali kukaa kimya kwa muda wa wiki moja na siku kadhaa bila ya kutoa takwimu za mwenendo wa maambukizi ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu ya COVID-19. Akizungumza na waandishi wa habari katika uzinduzi wa kituo cha huduma za simu ambacho kazi yake itakuwa ni kutoa elimu sahihi kwa jamii kuhusu masuala mbalimbali ya afya ikiwemo magonjwa.
Ndugu wananchi, leo tunazindua kituo cha huduma za simu kwa wateja kwa ajili ya kutoa taarifa, ushauri, elimu na miongozo mbalimbali kuhusu masuala ya afya ambacho kitatambulika kama Afya Call Center.
Wakati huo huo, waziri amewataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari ambazo zimetolewa na wataalamu wa afya na kusema COVID-19 bado ipo na itaendelea kuwepo kwa miezi kadhaa ijayo.
Kama mnavyofahamu, kwa kipindi cha takribani siku 7, wiki moja, hatukuweza kutoa taarifa kuhusu mwenendo wa ugonjwa wa COVID-19 nchini, taarifa za maabara, kutokana na kuwa sasa hivi tunafanya zoezi la maboresho ya huduma za maabara taifa ya afya ya jamii. Kama mnavyofahamu, kuna kazi za kiufundi zinaendelea. Kwa hiyo nitoe hofu tu wananchi kwamba ndani ya siku chache kazi itakuwa imekamilika, na hivyo tutaendelea kutoa taarifa kwa umma mara kwa mara kuhusu mwenendo wa ugonjwa wa COVID-19 nchini Tanzania.
Mara ya mwisho kwa Tanzania bara kutoa takwimu za maambukizi ilikuwa ni wiki iliyopita ambapo kulikuwa na jumla ya watu 480 waliopata COVID-19. Hata hivyo, idadi hiyo itakuwa imeongezeka baada ya serikali ya Zanzibar kutoa takwimu mpya zinazoonyesha kuongezeka kwa wagonjwa 29 wa maambukizi visiwani Unguja na Pemba. Itakumbukwa kwamba mwishoni mwa juma lililopita, akimwapisha waziri mpya wa Katiba na Sheria Mwigulu Nchemba, Rais Magufuli alionyesha kutilia shaka majibu ya vipimo yanayotoka katika maabara kuu ya taifa, hasa baada ya kusema kuwa wamepeleka sample za matunda na wanyama na majibu kuonyesha kuwa yana COVID-19. Ili kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.